Ni misa iliyoandaliwa katika shule ya upili ya St. Peter Sang'alo. Ni misa ya majivu ya Jumatano inayoadhimishwa kila Jumatano ya mwezi wa pili mwakani ili kuwakumbuka wale wasiojiweza maishani, kama anavyosimulia Father wa Kanisa Katoliki Fr.Robert Modoi.
Kwamba sasa sisi lazima tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kiurarua mioyo yetu, wala si mavazi yetu. Kwamba tunamrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni watenda dhambi, sisi tumepungukiwa na neema. Na kwa siku hizi 40 inatupea umuhimu wa sisi kujirudi tena, kwamba ni wakati ambapo tunasali, tunafunga na kuwasaidia wale wasiojiweza.
Akiongea nasi katika misa hiyo, Father Robert vilevile amesema kuwa kando na kumkumbuka wasiojiweza maishani, ni wakati ambapo waumini wa Kanisa Katoliki wanastahili kupakwa majivu kama njia mojawapo ya kukiri kuwa mtenda dhambi ya kuwa mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi.
Today also it is important that it is a time tunapakwa majivu kwenye paji la uso as a sign of showing us two things, mambo mawili. Ya kwanza kwamba sisi ni watenda dhambi vile tumesema, na ya pili kwamba tulitoka udongoni na tutarudi udongoni. Inatukumbusha juu ya ubinadamu wetu, na kwa sababu inatukumbusha juu ya ubinadamu wetu, inatufanya sasa tunakuwa wanyenyekevu zaidi na zaidi, kwa sababu twajua kwamba tulitoka mavumbini na tutarudi mavumbini.
Father Robert amewataka waumini kuwa na nidhamu, hasa wakati wakisema kuwa watakuwa na njia msalaba katika dini hiyo kama njia mojawapo ya kumkumbuka mwana wa Adamu alipofia msalabani.
Siku ya hitimisho, yani climax yake, ikakuwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, Good Friday, Holy Saturday, alafu Easter Sunday. Hapo sasa tu Kristo anapofufuka tutakuwa tumekamilisha haya hizi shughuli, haya maombi ambayo tumeanza sikukuu ya leo. Pia kwa kumalizia mwisho, tunapoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresima na Jumatano ya Majivu, kila Ijumaa sasa tutakuwa tunaenda katika kitu inaitwa njia ya msalaba, ambapo Yesu Kristo alitembezwa na baadaye akauawa kwenye mlima wa Golgotha kama ishara kwamba alitukufia sisi msalabani ili na sisi tuweze kupata uzima wa milele.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma.